Na wakala wa huduma ya manunuzi serikalini GPSA imefanya mabadiliko ya baadhi ya sheria kwenye zabuni zote zitakazotolewa kwa wafanyabiashara kwa mwaka wa fedha 2017-2018, ikiwamo kuondoa tozo la 2% ambalo mfanyabiashara alikuwa anatakiwa kuipatia serikali kwa kila kazi ya serikali aliyokuwa anaipata. Tupe taarifa zaidi.
Sheria nyingine ambayo imefanyiwa mabadiliko ni ile ya ununuzi wa zabuni, ambapo wafanyabiashara wenye nia ya kufanya biashara na serikali walikuwa wananunua zabuni ambayo inadumu kwa muda wa miaka 3, lakini kutokana na mabadiliko hayo wafanyabiashara hivi sasa watalazimika kununua zabuni hizo kila mwaka. Haya yamebainishwa na kaimu mtendaji mkuu wa GPSA Jacob Kibona jijini Dar es Salaam kwenye mkutano na wafanyabiashara ambao wanafanya biashara zao na serikali na wale wenye nia ya kufanya biashara zao na serikali. Ametaja mabadiliko mengine ya sheria ni kuwa kuanzia mwaka ujao wa fedha GPSA haitahusika tena kwenye kuweka bei elekezi ya bidhaa mbalimbali ambazo zabuni zake zilikuwa zinatangazwa na serikali, na badala yake wafanyabiashara wenyewe watachuana.
Taasisi itakapokuwa inataka kununua itatafuta orodha wa zabuni kadhaa, miongozo itatolewa iwashindanishe kuhusu bei, kwa sababu vigezo vingine tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo kule wewe huhitaji hata kununua zabuni wala kufanyaje.
Ni nini umuhimu wa kuendelea kuwepo tena GPSA? Kwa sababu ilikuwa inatusaidia kuratibu na kuregulate bei katika soko. Sasa kama hawatafanya hiyo kazi tena, umuhimu wa GPSA kuendelea kuwepo ni nini? Kwa nini wasiachiwe tu taasisi zikatangaza zenyewe na sisi wafanyabiashara tukaingia kwenye uwanja wa mapambano wenyewe, atakayeshinda ashinde basi.
Lengo la kuchakata na kuingia katika utaratibu wa GPSA tuliambiwa ni kupunguza gharama kwa wazabuni, lakini uzoefu unaonyesha kuna baadhi ya taasisi zinaitisha waombaji au watoa huduma kwa kuwapa bid competition, lakini kwa kulipia tena.
Miongoni mwa zabuni tatu ambazo hazitakuwepo kwenye zabuni za serikali kwa mwaka ujao wa fedha ni pamoja na zile za ulinzi na kumbi. Mimi ni Faraja Kiongole, Channel 10, Dar es Salaam.
Mwisho.